E bwana, hapa Bongo kuna wasanii wengi wa kike na wanafanya vizuri katika tasnia hii ya Bongo Flava, lakini pia namzungumzia leo ambaye ni mwanadada Nandy Africa Princess, ambako alikiwasha moto baada ya kuachia ngoma kadha wa kadha. Ngoma hizo ambayo mojawapo ilifahamika kwa jina la Dumi, ambako alifanya na msanii wa hapa hapa Bongo, lakini pia ameachia ngoma yake nyingine na msanii kutoka nchini Nigeria, msanii anayefahamika kwa jina la Joy Boy. Ngoma hiyo inafahamika kwa jina la Number One, ambako inaendelea kufanya vizuri katika mtandao wa YouTube na mitandao mingine mingi. Lakini kumbuke kwamba hapo awali Nandy aliahidi kwamba ana ngoma na msanii kutoka Kenya, msanii wa kike kutoka Kenya, lakini hakutufahamisha jina ni nani. Lakini vichwa vya mashabiki wake wengi walitaka kujua kwamba ni msanii gani Kenya ambako ameamua kufanya naye korabo, na korabo hiyo design fulani kama vile imekaliwa kimya, hatukuona location wala hatukuona kwamba akizungumzia wala hatukuwahi kuona akiposti ngoma hiyo, lakini si tukaona sio mbaya tuendelee kufuatilia. E bwana, kwa sasa hivi habari ambazo zimetufikia sasa hivi, na si tukaona Msafi Media sio mbaya kuweza kukufikishia kile ambacho kimejiri na Bongo Tanzania na kinaendelea kujiri kwa mastaa wetu wa hapa Tanzania. Bana, tunafahamu kwamba mwanadada Tanasha Donna kutoka Kenya yuko Bongo Tanzania kwa sasa hivi, ana enjoy life yake pamoja na aliyekuwa mchumba wake wa zamani. Kwa sasa hivi hatuwezi kujua kwamba wamerudiana na vitu vingine kama hivyo, lakini jana lakini alitua Bongo na kupokelewa mpaka nyumbani kwa mtu mzima Chibu D Diamond Platnumz na kustay hapo mpaka pale ambako akaanzia harakati zake za kimziki. Na habari ambayo imetufikia kwa sasa, yuko rekesheni mwanadada huyo. Najua unataka kujua kwamba yuko rekesheni, ndio yuko rekesheni na nani na anafanya nini na ni ngoma gani ambayo imemfanya kumpeleka location. Bwana, my name is Ramadhani Ngole, lakini pia unaweza kuniita Ramadhani Matatizo. Msafi Media ndio habari ya mjini, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha utakutana na alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Bwana, weekend hii imezidi kuwa ya moto na imezidi kuwa kuwasha moto kwa kila shabiki na imeendelea kuleta kudamshi na kuweza kuamsha yale ambayo yalikuwa yamelala. Baada ya mwanadada Nandy Africa Princess kututangazia kwamba na ngoma yake pamoja na msanii kutoka Kenya na kutokutufahamisha kwamba ni msanii gani, isipokuwa alituambia tu jinsia ya msanii huyo kwamba ni msanii wa kike kutoka pale Kenya. Kenya kuna wasanii wa kike wengi, nikiwataja siwezi kuwamaliza, lakini leo nikaona sio vyema kuweza kufanya uchunguzi na kuweza kujua kwamba Nandy Africa Princess anafanya ngoma na msanii kutoka Kenya na msanii gani. Swala hili bwana, tokea Nandy ameamua kulizungumza design fulani kama vile kama limepoa, ambao hakuweza kulizungumzia wala hatukuweza kuona picha akiwa location wala akiwa studio, na hatukuweza kuona kitu chochote ambacho Nandy akifanya na msanii huyo. Lakini hatima yake jana Nandy aliamua kuposti katika ukurasa wake wa Instagram picha yake, akasema kwamba coming soon, ina maana ngoma hiyo inakuja muda si mrefu. Na ngoma hiyo bwana, leo tukamwona Nandy akiwa location na mwanadada fulani hivi kutoka Kenya, ambako wanaandaa design fulani kama ngoma tayari imeshaandaliwa, wanaamua kuandaa mashambulizi ya kideo kuweza kuiachia. Bwana ametoa onyo kwa wale ambao wameshika headline kwa sasa wameshika namba moja, na kuambia kwamba anakuja hapo kwa kasi na kuweza kuwashusha. Bwana, kikubwa ambacho Nandy amewapa onyo wale ambao kwa sasa hivi wameshika trending za mziki, ambao kwa sasa hivi wanafukuza nambari moja, na kuambia kwamba kama mkao wa kula na kuja. Bwana, jana tulimuona Nandy location akiwa na mwanadada kutoka Kenya na anafahamika kwa jina la Tanasha Donna. Na Tanasha Donna wengi tunafahamu ukali wake wa mziki na tunafahamu sauti yake ambayo akiimba ni sauti fulani hivi, design fulani kama Mungu amemjalia na amembarikia. Kama unalifahamu hilo, ukipitia katika ngoma ambazo alishawahi kuzifanya hapo awali, ngoma kama Love ambako asilimia ya Watanzania wengi tulianza kumfahamia hapo mwanadada Tanasha Donna kuhusiana na ngoma hiyo Love ambayo akiwa na Mbosso Khan, Mbosso Mshedede kutoka WCB, Wasafi pale ambako ngoma hiyo Mbosso design fulani kama aliua na mashairi yake ya kimahaba na design fulani kama ya kulia, ambako ngoma hiyo ilifanya vizuri sana katika mitandao ya YouTube na watu wengi walipokea kwa kasi. Lakini kikubwa zaidi ngoma hii pia ilikuja kuzua mjadala hapa katikati, design fulani kama vile Mondi akaja akakataa kuweza kutafutiwa mjeba wa kuruka naye na kuruka na mwanadada Tanasha Donna kwa kusema kwamba anatunza heshima yake na bosi wa mwanadada wa Mbosso Khan pamoja na mwanadada huyo. Unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini nasema bosi wa mwanadada huyo, kwa sababu Kipindi kile mwanadada Tanasha Donna alivyokuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, ilisemekana kwamba yupo katika usaini wa WCB, lakini hatukuona WCB wa kuposti kwamba wanamsaini dada huyo na kuwa katika lebo hiyo, lakini kipindi kile alikuwa akimilikiwa na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz alikuja kuna interview moja ambayo alishawahi kufanya, alisema kwamba mwanadada huyo hajasainiwa na WCB, lakini kwa sasa hivi anamsimamia yeye, na ndicho ambacho tulikuwa tunakijua. Lakini kwa sasa hivi ameamua kutua Bongo Tanzania, na kwa sasa hivi yuko location na Nandy Africa Princess, ambako Nandy alimpatia pale pale WCB na kumuomba kufanya naye ngoma, na mwanadada alifanya ngoma pale pale WCB na ngoma ilitoka kali, design fulani kama vile Nandy alizungumzia, afu akaja akapoa hivi, tukawa tunajiuliza kwamba huenda ikawa Nandy alitutia changala macho, lakini tumeona kwa sasa hivi amerudi kwa ukali na kutangaza kwamba sasa hivi yuko location na ngoma hiyo itafanyika, na ametuambia kwamba ngoma hiyo hivi soon itaachiwa katika mtandao wa YouTube na itaendelea kufanya vizuri katika maduka mbalimbali na itaendelea kupokelewa kwa shangwe na vigelegele. Bwana, kwa sasa hivi naweza nikakwambia kwamba kaa mkao wa kula, Nandy ameamua kukichafua baada ya kuchafua na Joy Boy kutoka pale nchini Nigeria, ameamua sasa kuja na kivingine kutoka pale nchi jirani kabisa, nyumbani kwetu kabisa, pale kwa majirani zetu ambako tunaombana chumvi Kenya, na kuweza kufanya collaboration na mwanadada huyo. Sasa nataka kuzungumzia mashabiki vile ambavyo wameweza kuzungumza na wameweza kutia neno kuhusiana na swala hili. Bwana, baada ya Nandy kuweza kuposti akiwa location na Tanasha Donna, wasanii wengi wa mashabiki wengi waliweza kulizungumzia swala hili. Kuna shabiki mmoja alisema kwamba ngoma inapofanyika Nandy anapofanya na msanii wa kike tunaona design fulani kama ngoma haitokuwa kali, lakini nikajaribu kujiuliza na kufuatilia kwamba kuna ngoma gani Nandy alishawahi kufanya na mwanadada yoyote wa hapa Kenya kwa design fulani kama vile mimi sijaona, lakini wewe shabiki wa Nandy unaweza ukaja ukanishushia comment yako hapo chini na kunikumbusha kwamba huenda ikawa Nandy alishawahi kufanya ngoma na mwanadada wa kike, lakini pia mashabiki ndio wanaopokea ngoma, lakini na mashabiki pia ndio wanaotafsiri ngoma hiyo, kwa sababu wao ndio wanaoandaliwa ngoma hiyo. Nandy anaandaa ngoma hiyo kwa ajili ya mashabiki zake. Kwa hiyo mashabiki wana nafasi kubwa sana kuzungumzia ngoma hiyo kulikoni yule ambaye anaiandaa ngoma hiyo. Kwa hiyo mashabiki wamezungumza kwamba Nandy anapofanya mziki na msanii wa kike sidhani kama ngoma inaweza ikawa kali, lakini pia Nandy akaamua kufanya hiko, na kwa sababu mimi mwenyewe naendelea kusubiri kuona kwamba ni kitu gani ambacho Nandy atakifanya baada ya ngoma hii kuachiwa, kwa sababu ukiwazungumzia uwezo wa mtu mmoja mmoja, Nandy ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa wa kuimba na mashairi yake huwa yanatulia, na asilimia kubwa Nandy huwa nyimbo zake anaandikiwa na wasanii ambao wana uwezo mkubwa wa kuandika ngoma hizo. Je, Tanasha Donna anaweza kufanya kipi? Na kwa sababu uwezo wa Tanasha Donna wengi tunaufahamu, tumeona nyimbo nyingi ambazo Tanasha Donna amefanya, ngoma kama ya Laya ambayo amefanya na msanii kutoka hapo hapo Kenya, na ni ngoma ambayo inafanya vizuri na ina kideo fulani hivi ambako inaendelea kudamshi katika mitandao ya YouTube na mitandao mingine mengi. Lakini pia tukiangalia ngoma nyingine ambazo alishawahi kufanya na mtu mzima Diamond Platnumz, ngoma inayofahamika kwa jina la Gere, design fulani Nandy na design fulani kama vile Tanasha Donna pale aliua baada ya kuona kwamba sauti yake ilidamshi na mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kuachia kideo hicho ambako wali nafasi na kujiachia kwa wingi. Na je, Nandy nini atafanya katika kideo hichi? Maana tumezoea kumuona Nandy akifanya kideo na wasanii wa kiume ambako huwa anajiachia sana, na video hiyo inaendelea kufanya vizuri, na video ambazo zinaendelea kupokelewa kwa wigo mkubwa ni baada ya Nandy kufanya na wasanii wa hapa Bongo Tanzania na wengine wa nje ya nchi, lakini wa jinsia tofauti na yeye, na kimaanisha kwamba wa jinsia ya kiume. Bwana, location kwa sasa inaendelea kudamshi, lakini tuangalie kile kitu ambacho Nandy anaweza kukifanya na mwanadada Tanasha Donna katika location hizo za hapa Bongo. Baada ya hii ngoma kutoka, tutabidi tuipitie na kuweza kuangalia ni kipi, lakini pia tutabidi tutafute nafasi ya kuweza kumhoji mwanadada Nandy atueleze sababu kubwa ya kuweza kufanya ngoma na mwanadada huyu Tanasha Donna na si msanii mwingine wa hapa Bongo, akaamua kuingia Kenya na sio kuingia kama tulivyozoea Nigeria kwa sana, ndipo ambako Anaamua kufanya ngoma. Lakini pia Nigeria na Kenya amefanya ngoma na wasanii wengine kadha wa kadha, ambako kwa sasa hivi nafikiri wewe shabiki umeshaelewa kwamba ni wasanii gani ambao ameweza kuwafanyia kazi na kupita nao na design fulani kama vile NANDI ameua. Bwana, jina langu ni Ramadhani Ngore na Msafi Media ndo habari ya mjini. Usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii, ile ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Asanteni sana.